Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Anakwambia dawa zake ni 200,000, unampa hela, anakwambia hapana, hizo hela za wazee, fungua iongoze hapo, tumbukiza hapo chini, kakuwekea mazingira, na ukiinuka kurudi nyumbani unaambiwa usiseme na mtu barabarani mpaka ufike nyumbani. Ukiulizwa nauli unaogopa kuambia watu nimetoka kwa huyu mzee, alafu akwambie huyu tapeli huyu mwenyewe, utagombana naye. Sasa mimi nataka nikwambie tukio la kupita kwenye jamvi jeupe litafanyika hapa, tuseme inshallah. Na dozi ya dawa yake ni chupa hizi, chupa ngapi? Yaani pigana uhakikishe mpaka tarehe 7 umepata chupa ngapi, na utaona maajabu yake kwenye hilo jamvi la Nabii Suleimani. Na chupa moja sisi tunauza Unguja si chini ya 35,000. Hata nikikuonyesha klipu hapa unaona watu wanatoa 35,000, anakwambia nipe chupa moja, chupa tatu, mtu analipa 115,000. Hana wasiwasi, ana 105,000. Anakwambia shekhe, hii sio dawa ya kuelezea, tumeona miujiza yake na tumeona faida yake na tumeona ukubwa wake. Lakini inshallah kwa heshima ya shekhe, mimi nakuomba chupa moja changia shilingi 10,000, lakini kuanzia leo tengeneza kibubu cha kutia hata 1,000 moja, 2,000 mbili, mpaka tarehe 7 mwezi wa 8 30,000 huo umepata, uje uchukue dozi ya chupa ngapi? Na nitakupa kwa nini dozi tatu. Nitakueleza dozi yako ya kwanza, chupa yako ya kwanza unaenda kufanya nini, chupa yako ya pili unaenda kufanya nini, chupa yako ya tatu unaenda kufanya nini. Kile cha kuja nacho siku hiyo ambacho unatakiwa uje nacho kwenye siku ya hiyo dua ya jamvi la Suleimani, tutakutangazieni redioni insha Allah, ili Mwenyezi Mungu aweze kujalia. Kuna kitu utaambiwa uje nacho hapa ambacho kitakuja hapa kuja kufanyiwa kazi maalumu inshallah, tutakutangazieni katika redio na mtajua. Nasema hivi, tunaingia redioni. Hampishi yetu ni ya wiki 2 kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya wiki 2 jitahidi umepata 30,000, uje upate hiyo dawa na uje upite kwenye jamvi la Nabii Suleimani, utaona miujiza yake mikubwa ambayo utaipata na utasema alhamdulillah, mzee wa supu dawa leo kaja na jamvi jeupe la Nabii Suleimani, tunakwenda kulikanyaga. Jiandae insha Allah, na Mungu atakufungulia katika kile ambacho tunakusudia kukifanya. Kwa haya machache niseme wa afa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kutujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki ya kuifikia siku ya leo, siku ya Jumapili, na hatimaye kufika katika eneo hili kwa ajili ya kufanya jambo kubwa. Siku zote imani iliyokuwa sahihi ni kuamini kwamba hakuna jambo lolote linalofanyika isipokuwa kwa utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anapoweka mipango yake sawasawa, kisha mipango ile ikaafikiana na kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanadamu huyo huwa amepata fahari kubwa na amepata neema kubwa. Kwa mimi na wewe siku ya leo tumetunukiwa fahari na neema, basi tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Pia nimshukuru sana Samahat Sheikh Isa Luvanda kwa darsa nzuri, darsa ilokwenda shule. Na mwamba huyu anaposimama na kuzungumza, basi wallahi huwa anaituliza hadhira, na mimi nimeikuta hadhara imetulia kweli kweli, kwa sababu kinachotoka mdomoni mwake huwa ni point, na ni mambo ambayo siku zote yamekuwa yana msaada. Mtakumbuka pamoja na mimi alipotoa ile supu dawa kama alivyosema Sheikh Daudi, wale ambao walikuwa na tatizo la uzazi walizaa, lakini wengi walokuwa na mashaitani ambao ni wakorofi, mashaitani waliondoka. Na mimi nataraji biidhnillahi alkarim, kupitia hili jamvi la Nabiullahi Suleimani tunakuja kuyaacha matatizo yetu hapa biidhnillahi alkarim, tusemeni inshallah. Kwa nimshukuru sana na nimuombee kwa Allah, Allah amlipe kila la kheri, lakini amfanyie sahali katika mambo yake. Labda niseme kitu kimoja, unaposikia jamvi la Nabiyullahi Suleiman, Suleimani alikuwa ni mtume wa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa vitu vingapi? Alimpa vitu vitatu. Tena baada ya kuwa amechagua kitu kimoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkhiarisha Nabiyullahi Suleimani achague kitu kimoja katika vitu vitatu. Alimwambia kati ya elimu na ufalme na mali utachagua nini? Nabiyullahi Suleimani ibn Daudi alayhi salam akachagua ilmu. Alipochagua ilmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa vitu vingapi? Vitu vitatu. Akampa ilmu, akampa ufalme na akampa mali. Kwa nini? Kwa sababu neno ilmu lina herufi ngapi? Lina herufi tatu. Ukisikia ilmu ni herufi tatu. Ile aini ya kwanza inamaanisha al-ula, utukufu, na ile lamu inamaanisha lutfun, upole, na ile mimu ya mwisho inamaanisha mulku, ufalme. Ndiyo maana alipochagua elimu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa vitu vyote vingapi? Vitatu. Kwa hiyo Nabiullahi Suleimani alikuwa na elimu, Nabiullahi Suleimani alikuwa ni mpole, Nabiullahi Suleimani alikuwa ni mfalme. Na ndiyo maana wenzetu wasiokuwa Waislamu, Wakristo, wanamuita ni mfalme nani? Mfalme Suleimani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ufalme wa kumiliki watu, alimpa ufalme wa kumiliki wanyama, alimpa ufalme wa kumiliki mashaitani wa kijini na majini yote kwa ujumla. Alikuwa akiwamiliki Nabiullahi Suleimani ibn Daud. Kwa hiyo Nabiullahi Suleimani ibn Daud alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mtume mwenye hadhi. Na hata ukiangalia ile Baitul Maqdis iliyoko Yerusalemu, iliyoko Falastini, ilijengwa na majini. Ule msikiti ulijengwa na majini. Kwa hiyo Nabiullahi Suleimani alikuwa akiwatumikisha majini. Kwa hiyo Sheikh Isa Luvanda anaposema lile ni jamvi la Nabiullahi Suleiman ibn Daud, kwanza yameandikwa majina ya majini wote, na majini wamegawanyika katika sehemu ngapi? Katika sehemu mbili, minna salihun wa minna duna dhalika. Miongoni mwa majini wako majini ambao ni wema na wako majini ambao ni waovu. Majini ambao ni waovu ndio wale wanaowavaa watu. Zikisomwa ruqya unamwona mtu anapandisha. Jini yoyote anayekaa kwenye kichwa cha mwanadamu, huyo ni jini muovu. Kwa majina yao huwa yanafahamika. Majini wema majina yao yote hufahamika, na wale waovu hufahamika. Kwa hiyo yanapoandikwa majina yale kwenye jamvi, huku pembeni huwa inaandikwa Khatam Suleiman ibn Daud. Nini maana ya Khatam Suleiman ibn Daudi? Ni yale majina yalikuwa yameandikwa Kwenye pete ya Nabiullahi Suleiman. Na wengine wanasema hapana, majina haya yalikuwa yameandikwa kwenye muhuri wa Nabiullahi Suleiman ibn Daudi. Ni majina saba, na haya majina saba min asmaillahi lhusna, ni miongoni mwa majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia majina haya Nabiullahi Suleiman ibn Daud alipata fursa ya kuwatumikisha majini. Kupitia majina haya alipata fursa kuwamiliki wanyama wakiwemo ndege, na ndiyo majina ambayo yataandikwa pembeni ya yale majina ya majini yatakayokuwa yameandikwa kwenye mkeka wa Nabiullahi Suleiman ibn Daud. Hivyo basi, wewe ambaye una tatizo la sheitani wa kijini, ina maana ismu yake itakuwepo kwenye lile jamvi. Utakapokanyaga katika lile jamvi, yule jini hatopata fursa ya kuchoropoka, kwa sababu jamvi lenyewe litakuwa limezungushiwa majina yaliyokuwa yameandikwa kwenye Khatam Suleiman ibn Daudi. Kwa kama ni sheitani wa kijini anayeleta ufedhuli katika mwili wako, lazima ataangamia ukiwa kwenye mkeka ule, kwenye jamvi lile. Lakini pia siku zote nimekuwa nikikuelezeni, mchawi anapotaka kukutumia nuksi, mchawi anapotaka kukuroga maradhi, mchawi anapotaka kukufunga kwenye mambo yako, anachokifanya huwa anamtumia sheitani wa kijini. Kwa hiyo ukijiona wewe una nuksi, kila unalolifanya hufanikiwi, basi jua kwamba anayetumikisha hiyo nuksi ulionayo ni sheitani wa kijini. Ukijiona umefungwa katika mlango wa mali au mlango wa biashara au mlango wa ndoa na kadhalika, basi jua kifungo hicho anayekitumikisha ni nani? Ni sheitani wa kijini. Ili uweze kujifungua kutoka kwenye kifungo hicho, lazima yule jini aangamizwe, na hakuna njia nyingine tumeiona hivi sasa isipokuwa ni jamvi la Nabiullahi Suleiman ibn Daudi. Kwa hiyo kama unahisi una matatizo, siku hiyo utapita katika jamvi hilo. Utapita kwa nia ya kujifungua, kwa nia ya kuangamiza uadui, lakini kwa nia ya kujisafisha. Kwa hiyo ieleweke, yale majina yaliyoandikwa ni majina ya mashaitani wa kijini na majini ambao ni wema. Sasa inategemea jini alokuvaa wewe, anayetumikisha uchawi au nuksi ni jini gani? Lazima jina lake litakuwepo humo, na kwa kuwa pembeni atakuwa amezingirwa na Khatam Suleimani ibn Daudi, lazima atataharuki akiwa katika mwili wako na lazima ataangamia. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie fursa, manake mambo yote yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tuidiriki siku hiyo ya tarehe 7 ya mwezi wa 8, lakini tukiwa katika siha njema, ili tuje kuhudhuria katika khawasi ya jamvi la Nabiullah Suleiman ibn Daud. Tusemeni insha Allah. Na mafuta tujiandae kuyanunua. Umesikia mtu mmoja yatamfaa sana kama atapata chupa tatu, japokuwa kinachowezekana kupatikana nusu, basi kisiachwe chote. Maana kuna mtu mwingine, shekhe, mimi nimepata 10,000 tu hii, sasa ninafanya nini? Kile kinachowezekana kupatikana nusu, basi kisiachwe chote, lakini jitahidi sana uweze kupata chupa ngapi? Chupa tatu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, hurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.